Nataka maandamano. Nataka maandamano. Wangapi wanataka maandamano? Vijana mko tayari? Mko tayari?
Safi kabisa mtazamaji wangu, natumai kwamba umekwisha pata taswira kamili kutoka kwa kiongozi wa wengi hapa nchini Mheshimiwa Raila Odinga. Hatimaye ameweza kurejea tena kwa wananchi kuanza kuzungumza na hao. Hii ni baada ya kuweza kuwa kimya kwa takriban ya wiki tatu na kuweza kupea nafasi yale mazungumzo ya bipartisan, lakini kulingana na jinsi ambavyo mambo yalivyo, kulingana na jinsi ambavyo William Samoei Ruto pamoja na naibu rais Rigathi Gachagua wanazidi kuchokonoa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, baba ameweza kuamua yeye hata keti chini, aweze kuona akichongolewa, aweze kuona akitusiwa, aweze kuona Wakenya wakidanganywa, eti kwamba anangojea mazungumzo ya bipartisan yaweze kumalizika ndiposa aweze kuwapea Wakenya taswira ama mwelekeo kamili. Ninataka niweze kukuchambulia, niweze kukuwekea kila kitu ambacho Raila Amolo Odinga ameweza kukisema. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Hii ni baada ya Bwana Ruto kuanza ziara hapa nchini zenye hata hazina manufaa. Hii ni baada ya Bwana William Samoei Ruto kuanza kumtukana Raila Amolo Odinga, eti maandamano hayatakuwa yanafanyika. Hichi ndicho kituo chako namba 1 cha Kenyan Media. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja, kama haujaweza kupiga subscription, uweze kupiga sub. Alafu mtazamaji wangu uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Kuna upande wa kushoto mahala ambapo imekuandikia kama like, tafadhali tekeleza hilo uweze kulike ili video hii iweze kukaa recommended kuelekea kwa watu wengi. Tafadhali share iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kipindi ambapo na komenti kutoa wazo lako, tafadhali tuambie eneo ambalo upo sasa hivi. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya baba ameweza kuamua tena kurejea kwa wananchi. Umeweza kuona. Unajua, acha nikuambie, acha nikupakulie hili. Unajua katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 hakuna yule kiongozi ambaye tunaweza kusema kwamba hana ubabe. Ruto ako na wafuasi wake, Raila ako na wafuasi wake. So kipindi ambapo Ruto anaona Raila Amolo Odinga ameweza kutulia, si eti ni wakati bora sasa yeye aanze kuchokonoa Raila. No. Kama walikuwa wameelewana kwamba ni mazungumzo ya bipartisan, wacha mazungumzo ya bipartisan yaweze kufanyika. Umeweza kuona mtazamaji wangu, hilo ndilo Raila Amolo Odinga amekuwa akisema. Lakini Bwana Ruto kutokana na kiburi chake, yeye penye anaenda anasema, oh, maandamano nimemaliza, oh, sitapeana nafasi maandamano yaweze kufanyika. Umeweza kuona Raila Odinga kipindi ambapo ameweza kujitokeza, ameweza kuachia bombshell kuelekea kwa utawala wa Bwana Ruto. Sijui kama Bwana Ruto sasa hivi yupo na amani. Bwana Raila Odinga ameweza kumsomea Bwana William Samoei Ruto vikali zaidi. Ameweza kumwambia aketi chini State House aweze kupanga maendeleo ambayo wananchi wa Kenya watakuwa wanafanyiwa, sio kuweza kuzurura mara ndio yule Kisii anaenda anapiga kampeni kule anachongoa Raila, mara ndio yule Mombasa anapiga kampeni kule anachongoa Raila, mara ndio yule upande wa by the way anaendelea ziara yake upande wa Kakamega Western part. Sasa hivi siku ya Jumapili yupo upande wa Bungoma. Bwana Raila Odinga ameweza kumwambia kwamba hayo yote ni takataka. Anaenda kufungua project zake Uhuru Kenyatta ambazo Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha na ameanza kampeni za mapema. Sikiliza kile ambacho Bwana Raila Odinga aliweza kutuma kuelekea kwa utawala wa Bwana Zakayo.
Kuzuru hapa na pale, ati nafungua mradi hii, nafungua mradi hii, nini hii yote ni takataka yote hiyo. Sio ni takataka yote. Huwezi kuleta maendeleo kwa nchi. Kila wiki leo uko pale, leo uko pale, unafanya kazi saa ngapi? Tanga tanga. Tanga tanga na kufanya takataka. Fanya takataka.
Nadhani kwamba mtazamaji wangu umekwisha pata taswira. Bwana Raila Odinga amemwambia hakuna maendeleo ambayo unafanya in the name with kwamba wewe unaenda kufungua project fulani, lakini kumbe hizo project ni za Uhuru Kenyatta. Unaenda kupiga kampeni, utaketi lini State House uweze kuletea Wakenya maendeleo? Utaketi lini chini uweze kupunguza gharama ya maisha? Hicho ndicho kitu ambacho baba anataka. Kumbuka kwamba kipindi cha kampeni alikuwa anawaambia Wakenya, oh, eti huyu ni Ruto sasa. Akichukua uongozi ataweza kurahisisha maisha, ataweza kufanya hivi na hivi. Sasa hivi yeye aliweza kuiba uchaguzi, yupo huko kwenye kiti. Mbona asiketi State House aweze kuschedule jinsi ambavyo ataweza kuleta mabadiliko ili angalau mwaka 2027 Aweze kuchaguliwa. Tusemezane tu kweli, aweze kuchaguliwa kihalali, sio hii ambayo aliweza kuiba. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kipindi hicho hicho Bwana Raila Odinga ameweza kumwambia hata ukipita Kisii, upite Kisumu, upite upande wa Mount Kenya, hakuna maendeleo, hakuna mabadiliko ambayo umeweza kufanya tangia ulipoweza kuingia mamlakani. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kumbuka kwamba mwezi wa Septemba, I think Ruto aliweza kuapishwa mnamo Septemba tarehe 13. Septemba anamaliza mwaka mmoja tangia alipoweza kuingia mamlakani, mwaka umeweza kukamilika, lakini hakuna maendeleo ambayo tunaweza kusema kwamba Bwana Ruto ameweza kuleta hapa nchini, na badala yake kila mahali ambapo anaenda uongo, anaambia vijana, huu nitawapea kazi ya online digital, huu nitawapea kazi ya hustler, sijui ni ya Hustler Fund muweze kuanzia biashara, huu nitawapea yani vitu nyingine nyingi mtazamaji wangu, oh sijui nitatenga pesa ambazo zitakuwa zinajenga barabara. Umeweza kuona mtazamaji wangu, yani penye yeye anaenda kila siku ni matusi, matusi yanaelekeza kwa Raila, matusi yanaelekeza kwa viongozi wa upinzani. Sasa ndio nauliza, hii ndio Kenya mtazamaji wangu ambayo tuko? Gharama ya maisha haijaweza kubadilisha, gharama ya maisha sasa hizi bado. Alafu cha msingi kile ambacho Raila Odinga anataka ni servers ziweze kufunguliwa. Anaenda anasema mahali kwingine, wao sitaki maandamano yaweze kufanyika, mbona basi asifungue servers? Bwana Raila Odinga ameweza kumwambia tunataka servers ifunguliwe, hakuna maendeleo ambayo unafanya. Sikiliza sauti yake hapo.
Hakuna mabadiliko imefanyika, mwaka mmoja imepita. Mwaka mmoja imepita, uongo kila siku, uongo kila siku, matusi kila siku. Hakuna siasa ambayo inaweza kuleta maendeleo ya matusi. Sisi tumesema kama Azimio, gharama maisha mpaka irudi chini. Pili, ile nyungu ya kura sava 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 ifunguliwe, sifunguliwe? Wangapi wanasema ifunguliwe? Nione mkono hapo.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Mwaka moja hakuna maendeleo ambayo Bwana Ruto ameweza kufanya, na badala yake ni kupita kando kando ya taifa la Kenya na kuweza kueneza uongo, matusi hapa na pale. Kiongozi mgani mtazamaji wangu mwenye ako na akili timamu ama aliweza kuiba kura akaweza kuingia mamlakani? Sasa hivi kazi yake ni kuzurura. Unajua walikuwa wameelewana na Raila kwamba wacha siasa ziishe, wacha turudi kwenye mazungumzo ya bipartisan tuweze kuona penye palianza kufujia tuweze kusiba. Mweweza kuona. Lakini Bwana Ruto inaonekana kwamba ameanza kampeni za mapema za mwaka 2027 iwapo ataweza kuchaguliwa. Ameweza kusahau kwamba aliweza kuambia Wakenya nitawapea Hustler Fund. Hustler Fund ya by the way hata hatujui penye ilienda. And by the way, wale wanafunzi ambao wanaenda kujoin, kama uliweza kuomba Hustler Fund na haujaweza kulipa na unataka kuapply help, itakuwa ni tatizo. Lazima uweze kulipa Hustler Fund ndio uweze kupewa help. Umeweza kuona? So Bwana Raila Odinga ameweza kumuuliza hii Hustler Fund ambayo ulikuwa unaambia Wakenya kwamba utawapea waweze kufanyia maendeleo, Hustler Fund iko wapi? 500 ndio unataka kuambia mama mboga aanzie biashara? 500 ndio unataka kuambia kijana wa bodaboda aanzie biashara kule njiani, achukue hiyo 500 ununue bodaboda? Tusemezane tu kweli, hiyo 500 ndio atachukua aweze kufanyia maendeleo hapa nchini? Jua kali ya vijana ambao wanachomelea madirisha hapa na pale, hiyo 500 ndio watachukua waweze kufanya nini? Waweze kununua chuma alafu waweze kuchomelea dirisha wauze. Odinga ameweza kuwakumbusha Wakenya kwamba kama hangeweza kuibiwa zile kura zake za mwaka 2022, sasa hivi wangekuwa wanazidi kupokea nguruwe sita sita. Alipokuwa anazungumza nguruwe alikuwa anarejelea 6,000 6,000. Kumbuka kwamba baba alisema kwamba yeyote ambaye hakuwa anajiweza angepewa nguruwe sita sita.
Sisi tuliahidi nguruwe sita kwa wale watu ambaye hawana kazi. Si tulisema namna hiyo? Jamaa walisema wataangalia mambo ya hasla, ati watu wadogo, jua kali, mama mboga, mmeona kitu imefanya kwa watu vijana, ati unapewa hustler loan shilingi 500, utafanya nayo biashara gani? Biashara gani utafanya nayo shilingi 500? Sio ni matusi? Sio ni matusi?
Mtazamaji wangu, Iwapo baba angekuwa sasa hivi ndiye yupo State House, hata sijui hii Kenya yetu tungekuwa tumepiga hatua, tumefikia sijui ni taifa la India. Sasa hivi tungekuwa mbali zaidi. Kwa sababu baba ni mtu ambaye anaelewa wa Kenya. Kitu cha kwanza angekuwa amepunguza unga, ushuru haungekuwa juu, wale ambao wajiwezi wangekuwa wanapewa nguruwe sita sita, alafu wanajikwamua kimaisha. Wale vijana ambao wana kazi wanafanya nini? Wanapewa kazi. Hatungekuwa na hichi kitu ambacho kinaendelea hapa nchini cha ukabila. Kabila fulani inapewa kazi, kabila ingine haipewi. Kabila fulani unasikia kwamba oh, kama hauna shares haupewi kazi. Hicho kitu unajua ukabila, mtazamaji wangu, kimeweza kukita mizizi katika serikali ya Bwana Ruto. Penye unasikia oh, kama hauna shares. And in fact kwanza hii kitu ya shares nimeweza kukumbuka. Kuna huyu mwenye alikuwa ni gavana wa Murang'a ama nani? Alikuwa anaitwa Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria, mtazamaji wangu, kipindi ambapo walikuwa wanatembea na baba, aliweza kusema kwamba kwa sababu taifa la Kenya linaonekana kwamba ni taifa la mtu ambaye ni Bwana Ruto na Gachagua, na inaonekana kwamba ni kampuni ya mtu, shares za mtu, wale ambao waliweza kukata shares nyingi kipindi cha kampeni ndio wanapewa maendeleo. Hivyo basi wale ambao Wakisii, Wajaluo, kuna Wakikuyu ambao hawajaweza kupewa kazi, wengine mtazamaji wangu, wameweza kuomba kwamba taifa hili liweze kukatwa katikati, Raila akae na taifa lake, Ruto akae na taifa lake, Raila akuwe president wa taifa lake, ambapo tutaweza kupata maendeleo, na lile taifa lingine la Bwana Ruto tuone watafanya maendeleo gani. Mtazamaji wangu, huyo ni Mwangi wa Iria ambaye alikuwa anazungumza hayo. Je, wewe unakubaliana na mambo ya Mwangi wa Iria kwamba taifa liweze kukatwa katikati, Raila akae na Kenya South, Ruto akae na Kenya North? Sikiliza kwanza, usije ukasema ni mambo yangu. Mwangi wa Iria ndio huyo.
Baba Raila Odinga, hii ikishindikana kabisa, ikishindikana kabisa, hata bila maandamano, hii Kenya kama ni ya Gachagua na watu wachache, kwa sababu walisema hii ni kampuni, basi tukatane Kenya, sisi tuwe na Kenya yetu, si ndio? Tuwe na Kenya yetu, tuwe na wimbo wetu wa taifa, bendera yetu, our coat of arms, na Baba Raila Odinga awe rais wa jamhuri yetu.
Naweza kusikia mtazamaji wangu. Je, wewe unaunga ili taifa liweze kugawa katikati, Raila akae na lake, Ruto akae na lake, ndio tuweze kuona ni nani ambaye atakuwa na wafuasi wengi, ndio tuweze kuona ni nani ambaye atafanya maendeleo yake. Yaani wafanye tu wagawe Kenya only one year, Raila apewe lake, Ruto na lake, tuweze kuona Raila ataweza kufanya maendeleo gani, Ruto ataweza kufanya maendeleo gani. By the way, sisi kama viongozi wa Azimio ama wafuasi wa Azimio, taifa letu litakuwa mbali zaidi. Hiyo nao ni sio siri, taifa letu litakuwa mbali zaidi. Kipindi hicho hicho, kipindi ambapo Raila alikuwa anazungumza na watu wake, aliweza kupitisha ujumbe kuelekea kwa wale wabunge ambao ni tangatanga. Kuna wale wabunge ambao waliweza kuchaguliwa chini ya umbrella ama ukipenda mwavuli wa Azimio la Umoja wa Kenya, lakini wakaweza kupigwa mnada kuelekea kwa muungano wa Kenya Kwanza wake Bwana Ruto. Raila Odinga aliweza kuwaambia kama mnataka tuweze kuendelea mbele vizuri, jiuzulu, you just resign, tuende kwa kura. Tuende kwa by election yani tukishafanya by election tuweze, ukishinda ni sawa, ukishindwa enda nyumbani, tulie huko. Sisi hatutaki watu ambao ni tangatanga. Ndio sauti yake baba akiwaambia kwamba if you know that uliweza kutoka Azimio ukaweza kuelekea upande wa Kenya Kwanza, kama vile akila Jalango, kuna yule sijui ni Elisha Omondi, wengine wabunge almost 11, kina huyu anaitwa nani, Sabina Chege, wengine wengi, ameweza kuambia just resign, tuende kwa kura, tuweze kuona kwamba iwapo Wakenya wataweza kukubaliana waweze kuwachagua. Sikiliza sauti yao.
Kama unataka kwenda kunyakwisha, rudi kwa wananchi, turudi naye kwa debe, sawa sawa. Jiuzulu, urudi wapi? Ili ukichaguliwa sawa sawa.
Mtazamaji wangu, sasa kabla tujaweza kwenda mbali, je, wewe unaona kwamba mbunge kama huyu Jalango, Elisha Omondi pamoja na kina Sabina Chege na wengine wengi zaidi wakiresign waweze kuelekea kwa by election, je, wataweza kurudi kwa viti vyao? Wataweza kuretain viti vyao? Tusemezane tu kweli, tusemezane tu kweli, kwa sababu kuna wale ambao ni wabunge ambao ni kupe, yani tik, wanashikilia baba kutoka nyuma, baba anawapigia kampeni, alafu wakishashinda Wanafanya nini? Wanaamua kuruka baba. Akina Esther Passaris huyu women rep wa Nairobi, wote warisaini waweze kuelekea kwa uchaguzi. Je, wewe unaona kwamba wataweza kuretain viti vyao? Okay, na swali langu ambalo nauliza kwa ujumla, je, umeweza kuchukuliaje haya maneno ya Bwana Raila Odinga ambaye ameweza kuambia Bwana Ruto hakuna maendeleo ambayo unafanya na badala yake unapita Kenya nzima kuweza kueneza chuki, unaweza kufungua takataka, vitu vingine nyingi zaidi. Baba Raila Amolo Odinga ameweza kuzungumza mambo mengi, ameweza kuambia Wakenya sasa hivi wangekuwa wanapokea 6,000. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na Raila Odinga jinsi ambavyo ameweza kuongea? Umesikia kwamba ameweza kupea Bwana Ruto wiki 3 waweze kufanya mazungumzo ya bipartisan, na wala sio hivyo waweze kurejea kwenye maandamano. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni ili tuweze kupata wazo lako. Na tafadhali kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja peke yake uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Ukishajiandikisha, tafadhali share to many groups. My name is Mr. Eagle 8. Usicheze mbali.